Asifiwe. Ya, nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi na kibali hiki, lakini nikiwa na masikitiko makubwa sana ya kwamba kama nchi ya Tanzania ambayo ilikuwa kwa kipande ama kwa nafasi kubwa ilikuwa ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya nchi za Kiafrika, lakini pia hata nchi za nje. Nakumbuka watu wengi sana wakati wa utawala wa Rais Magufuli walifurahi sana na kutaka walau kujaribu kuangalia kwamba ni nchi yenye mfano, lakini Tanzania hii ambayo yaweze karibiwa na mtu mmoja kulingana tu na mambo yanayoendelea. Masikitiko yangu ni kwamba bila shaka tunajua kinachoendelea juu ya nchi hii baada ya mkataba wa bandari kutaka kusainiwa na kupitishwa kwa namna ambavyo haukuwa vizuri na mapungufu mengi ambayo yatapelekea aidha sisi wahusika wa nchi yenyewe tuwe na namna nyingi za machozi, lakini pia tuwe kama ni watumwa. Sasa nasikitika sana kwamba baada ya taarifa hizo watu wengi tuliinuka tukajaribu kupinga. Binafsi nilipinga na baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye bila shaka mpaka imepelekea kuwekwa magerezani, lakini bado wako wanasheria kina Mwabukusi wanaojitegemea na wenzia kina Mdude. Na masikitiko yangu ni kuongelea kwa swala la Mwabukusi. Nadhani juzi kati hapa kwa tarehe kama 3 sikosei, alijua ofisini kwake na askari kulingana na namna tu ambavyo amejaribu kuweza kupinga mkataba huu na kujaribu kufunua uovu na makusudio mabaya yaliyomo ndani ya mkataba. Na yeye alikuwa anafanya hivi vyote kwa shari, kwa amani, si kwa kuvunja kanuni na sheria, kwa sababu sheria inaruhusu popote ambapo uharibifu unapokuwepo, tuna haki sisi wananchi kuupinga kwa njia ambayo itakuwa ni ya haki. Lakini Mwabukusi mpaka leo hii ni kwamba taarifa ambazo zimefika ni kwamba nyumba yake ilizingirwa na watu wasiojulikana. Sasa katika maelezo ambayo aliyatoa baada ya kuwa amejiwa, ilikuwa kama tarehe 3 sikosei mwezi wa 11 huu pale ofisini kwake na OCD wa Mbeya kama ameahidi ya kwamba atamvunja miguu aweza kumuua. Taarifa ambazo alizihusisha na kuzitoa kwenye mitandao ya kijamii, alisema kwamba endapo atakapokuwa amepoteza maisha ama asipoonekana yeye pamoja na Mdude, tujue ya kwamba ni OCD wa Mbeya amehusika. Na baada ya hapo tuliona gwaride la baadhi ya jeshi la polisi likifanywa na mhamasishaji alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambaye alisema kwamba kwa watu wawili ambao wanachafua nchi, watu kama wawili watatu, siwataji, lakini natupa jiwe gizani na watashughulikiwa. Sasa mimi niseme tu ya kwamba naamini kabisa mamlaka yote mnayo, sababu Mungu ameamua kufanya hivi, huenda kwa mapenzi yake, kwa sababu darasa lake na mapenzi yake kwa sisi wanadamu tunakuwa ni vigumu kuyapokea, na wakati mwingine yanakuwa ni mambo ambayo tunaweza tusiwe na namna za kutaka kumforce afanye kwa namna gani. Naamini ya kwamba mamlaka vyote mnavyo, uwezekano wa kumfanya kila mtu mnavyotaka mnao, na huenda hatua yote isichukuliwe. Lakini tupo duniani tunaishi. Wale kusema swali ya kwamba kila kitu kilicho na mwanzo haikosi mwisho. Kuna wakati ambapo Mungu endapo atakuja geuza kibao hiki, naamini ya kuwa machozi yote ya watu waliowahi kuonewa yatakuja yalipo gharama zake. Sasa serikali, naamini kabisa maandamano ya Mwabukusi ndio yamepelekea huenda nyumba kuzingirwa na mambo ambayo yanaendelea juu ya maisha yake, aidha na kupoteza uhai wake moja kwa moja. Lakini ukiangalia kwamba maandamano ya kimjibu wa sheria yapo, ikiwa kuna swala ambalo linakuwa liendi vizuri ama limepelekwa vibaya na mkuu wa nchi, tuna haja ya kulipinga. Na wao katika barua zao zote ambazo wamehitaji maandamano ni maandamano yenye amani. Kwa nini msisubiri akafanyika kama nyinyi kweli mnajua kwenye position yangu ya nafasi ya kwamba ninyi ni wema na nchi iko vizuri? Kwa nini mnakuwa na mashaka mengi na hatimaye kuweza kuwachukulia hatua za namna hiyo? Sasa mimi niseme ya kwamba popote atakapoishia Mwabukusi, Mdude ni watu ambao wamejaribu kusubutu kuonesha uzalendo, Nachoamini ni kwamba kwa wote wote ambao mnapongeza na kuweza kuwataki watu ambao wanajaribu kuwa ni wema, akiwemo kiongozi wangu Mbarikiwa Mwakipesile, nachoamini ni kwamba kwa sasa mnakula maisha, lakini nasema jambo moja kwamba wanadamu tunaishi chini ya jua. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine, na huenda Mungu kwa rehema zake na kwa masikitiko mengi na kwa maumivu ambayo amekuwa akiyapokea juu ya nchi ya Tanzania, huenda anaweza kufanya lolote lile kibao kageuka. Basi tunaamini ya kwamba endapo ataleta faraja yake juu ya maisha yetu tutaipokea, na kwa kila aliyehusika kufanya uovu na kutekeleza uovu kwa watu ambao sikuwa na hatia, basi adhabu itamstahili. Sasa Mwabukusi hatarini, nyumba yake kuzingirwa na watu wasiojulikana, na huko kukiwa na silaha. Tunaamini kabisa kwamba uwezekano wa kufanya hivyo mnao kwa mtu yeyote yule, kwa sababu mamlaka ni zenu na nguvu ni za kwenu. Lakini wako watu ambao waliokutangulia kabla yenu, ambao walikuwa wamejua kwenye nafasi hiyo ya kuwa ni kama wana nafasi za kuwa wafalme, walionyanyasa watu, lakini hatimaye Mungu alikuja akageuza kibao, na walijua kwamba Mungu wanadamu aliwaumba na akiwa inawapenda. Kwa hiyo popote ambapo Mwabukusi ataonekana, aidha akiwa na majeraha ama asipoonekana, moja kwa moja tutahusisha kwamba serikali inafahamu jambo hili limefanyika, kwa sababu tunanukuu maneno ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, clip zake na ushahidi wake tunao ambao uliusema, lakini pia maneno ya OCD kwamba atawavunja miguu aidha kumuua moja kwa moja. Kwa Mwabukusi akipotea popote atakapoishia, tunajua serikali imehusika. Tutaihusisha serikali na tutajua kwamba imehusika. Tunajua tunaweza kuwafanya, lakini tunachokiamini ya kwamba serikali itakuwa imehusika. Mimi niseme ya kwamba ole wako yeyote utakayejaribu kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Mungu alimuuliza Habili, alimuuliza Kaini, ndugu yako Habili yuko wapi? Akasema mimi ni mlinzi wake, katika kitabu cha Mwanzo. Lakini Habili alifanya namna fulani ambazo zilipelekea ndugu yake aweze kumjeruhi na kuweza kumuua moja kwa moja pasipokuwa na hatia yoyote ile. Sasa kadhalika hata serikali imejaribu kutaka kuonesha kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Kwa nawapa ole sana wote ambao mtahusika kuweza kuwazuru watu hao. Mungu atalipa kisasi. Amen.